Nadhani watakuwa na ushuhuda wangu mzuri kuliko wengine. Napenda sana kurudia. Haya, tena kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 19. Sisi ni mawakili, mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni wajumbe, wajumbe wa hiyo Injili. Sisi ni mawakili, mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni wajumbe, wajumbe wa hiyo Injili. Hey, tumepewa mana, hazina ya wokovu, tuhubiri kote waisikie. Wakati unaofaa, wakati usiofaa, wakati wa mchana usiku tuhubiri. Sisi ni mawakili, sisi ni mawakili, mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni wajumbe, wajumbe wa hiyo Injili. Sisi ni mawakili, mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni wajumbe, wajumbe wa hiyo Injili. Tumepewa mana, hazina ya wokovu, tuhubiri kote waisikie. Wakati unaofaa, wakati usiofaa, wakati wa mchana usiku tuhubiri. Sisi ni mawakili, sisi ni mawakili, mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni wajumbe, wajumbe wa hiyo Injili. Sisi ni mawakili, mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni wajumbe, wajumbe wa hiyo Injili. Tumepewa mana, hazina ya wokovu, tuhubiri kote waisikie. Wakati unaofaa, wakati usiofaa, wakati wa mchana usiku tuhubiri. Sisi ni mawakili, sisi ni mawakili, mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni wajumbe, wajumbe wa hiyo. Sisi ni mawakili, sisi ni mawakili, mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni wajumbe, wajumbe wa hiyo Injili. Tumepewa mana, hazina ya wokovu, tuhubiri kote waisikie. Wakati unaofaa, wakati usiofaa, wakati wa mchana usiku tuhubiri. Sisi ni mawakili, mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni wajumbe, wajumbe wa hiyo. Sisi ni mawakili, sisi ni mawakili, mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni wajumbe, wajumbe wa hiyo Injili. Tumepewa mana, hazina ya wokovu, tuhubiri kote waisikie. Wakati unaofaa, wakati usiofaa, wakati wa mchana usiku tuhubiri. Haleluya! Wimbo wa maskari huo. Kila wakati ukikumbuka wimbo huo, nikikumbuka wimbo huo, nakumbuka kazi tulionayo. Haleluya! Kwamba inabidi Kristo ahubiriwe mpaka kila mtu asikie. Okay, Wafalme wa Kwanza sura 19 ule mstari tena wangapi? Mpaka nani karidi mstari tunaosoma. Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari wa 16, maandiko anasema Na Yehu mwana Nimsi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Kwa hapa tunaona nabii anatiwa mafuta, alright? Na kama nabii ametiwa mafuta, maana yake tunaweza tukamuita jina gani? Masihi au Kristo au mpakwa mafuta, si ndivyo? Okay. Na kwa hiyo maana yake katika Old Testament si tu wafalme na makuhani ambao walikuwa wanapakwa mafuta, and also manabii walikuwa wanapakwa mafuta. Na narudia tena kusema kauli, kulikuwa hakuna ulazima upake mafuta ndipo uitwe Kristo, ile kwamba umepewa jukumu maalum na Mungu na Roho Mtakatifu anakusaidia kulitekeleza, unakuwa mpakwa mafuta wa Mungu. Narudia tena kusema kauli, si lazima upakwe mafuta ndipo uitwe Masihi. Unapokuwa unatekeleza jukumu maalum la Mungu, Mungu amekupa wajibu maalum, okay? Unakuwa unatambuliwa kama mpakwa mafuta wa Mungu au Masihi wa Mungu. Na ukiwa na ufahamu huo utaelewa kwa nini even Koreshi ambaye alikuwa ni mpagani aliitwa Masihi kwenye kitabu cha Isaya sura ya 45. All together. So maana kwa lugha nyepesi ya kwamba mamasihi au Makristo walikuwa ni watu ambao wameaminiwa jukumu maalum na Mungu. Kuna jambo maalum ambalo Mungu amewachagua kulitekeleza kwa ajili yake, hivyo alikuwa anaitwa Masihi. All together. Tukienda kusoma kitabu cha Zaburi 105. Zaburi 105. Zaburi 105. Tuangalie kwa pamoja ule mstari wa 14. Anasema hivi: hakuacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yake, akisema, msiwaguse masi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Sasa watu gani ambao Bwana hakuacha watu wawaonee wala wafalme wasiwaguse? Watu gani wanaozungumzwa hapo? Sawa, ambao ni nani na nani? Okay. Ukipanda juu kidogo utaelewa anamzungumzia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tena mstari wa 9 anasema hivi: agano alilofanya na Ibrahimu na uwapo wake kwa Isaka, alilomthibitishia Yakobo liwe amri na Israeli liwe agano la milele, akisema, nitakupa wewe nchi ya Kanaani iwe urithi wenu mliopimiwa, walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa. Maanake anamzungumzia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Naam, watu wachache na wageni ndani yake na ndani nchi ya Kanaani, wakatangatanga toka taifa hadi taifa. Tunamwona Yakobo, Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mara watakuwa Kanaani, mara wataenda Misri. Walikuwa wanaenda na kurudi toka taifa hadi taifa, toka ufalme mmoja hata kwa watu wengine. Mstari wa 10 anasema hakuwaacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao. You can see, wakati Abraham alikuwa Misri, wakati Farao amemchukua mke wake, Bwana akaintervene, Bwana akaingilia kati. Lakini sivyo tu, alivyorudi katika nchi ya Kanaani, pia mfalme Abimeleki akamchukua mke wa Abraham, bado Mungu akaintervene. Kwa maana yake hakuacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao. Baadaye akisema msiwaguse masi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. So kwenye context wanaitwa Masihi, maana yake ni Isaka, ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo. All together. All together. Na kimatumizi maana yake wanaitwa Masihi ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na ndo waliitwa manabii. Kwa maana yake Ibrahimu alikuwa nabii, Isaka alikuwa nabii, Yakobo alikuwa nabii. Lakini huoni mahali popote wakipakwa mafuta, na maandiko yanawaita Masihi. Even Mwokozi wetu Yesu Kristo hatuoni mahali akimiminiwa kichupa cha mafuta, lakini bado tunamuita mpakwa mafuta. Why? Because mpakwa mafuta ni msamiati au msemo ambao unaelezea mtu ambaye amepewa jukumu maalum na Mungu kulifanya. Kumoja mpaka hapo. Kwa maana yake kutokea hapa Musa tunaweza kumuita pia Masihi, alright, si ndivyo? Musa Masihi anazungumza habari za kuja kwa nabii kama yeye, akisema kwamba Bwana Mungu ataondokesheni nabii kati ya ndugu zenu kama mimi, sikilizeni yeye. Kwa maana yake nikamwambia huyo nabii ambaye Musa anazungumza hakuwa nabii wa kawaida, alikuwa ni nabii ambaye ni wa tofauti, kwa sababu kama vile ambavyo nafasi ya kinabii ya Musa ilikuwa ni ya tofauti katika Israeli, anatambulikana kama nabii mkuu. Kwa akisema Bwana atamuinua nabii kama mimi, maana yake it means ilikuwa ni kwamba huyo nabii hatakuwa nabii wa kawaida, atakuwa nabii maalum, atakuwa nabii wa kipekee. Ambapo tukikuja kumwangalia unabii sasa, hakuna mahali ambako Bwana Yesu alikanusha kwamba Yesu sio nabii, ila kukanusha kwake alikuwa anakanusha si nabii katika namna ambavyo wanamfikiri wao, badala yake ni nabii ambaye ni Mesaya. Au together ni Mungu ambaye ni nabii. Kwa kama nikamwambia kwamba mara nyingi Mungu anawatuma manabii kwa lengo la kupeleka ujumbe alionao, lakini wakati huu Mungu mwenyewe amekuwa nabii kwa ujumbe wake mwenyewe. Simple tense, ukisema neno nabii maana yake unamaanisha mzungumzaji, msemaji kwa niaba ya, anayezungumza kwa niaba ya mtu mwingine. Okay? So maana yake tukisema nabii wa Mungu maana yake ni mtu ambaye anazungumza kwa niaba ya Mungu au ni kinywa cha Mungu, msemaji wa Mungu, spokesman. Are we together? So maana yake wakati Mungu amekuja mwenyewe anakuwa nabii, anakuwa ni mzungumzaji wa ujumbe wake yeye mwenyewe. Kama ambavyo Mungu hakuruhusu watakatifu wake waonewe wala wafalme wawakemee, akisema msiwaguse masi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Maana alikuwa divine protected. Si ajabu Bwana anamwambia Abraham, Abraham, mimi ni thawabu ya, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Anasema ni ngao kwa Abraham, maana yake mimi ni source of your strength, lakini also I am your protection, lakini also I am your reward. Nilifurahia sana tafsiri moja ilitafsiriwa na mhubiri hapo ya kwamba Mungu ana kawaida ya kukupa wewe yeye. Mungu anapenda akupe wewe yeye. Okay? Anamwambia Abrahamu si kwamba nitakupa reward, anasema mimi ni thawabu yako kubwa. Tafsiri nyingine kwamba mimi ni zawadi yako kubwa. Are we together? Na hiyo ndo uhalisia katika New Testament, kwa sababu Mungu mwenyewe amekuja kuishi ndani yetu. Are we together? Wakati tunapozungumza Mungu anakaa, anaishi ndani yetu. Amekuwa thawabu yetu kubwa sana. Tuende kitabu cha Zaburi, tudokeze wazo la pili hapo. Okay, let us speak again ya kwamba kama ambavyo Bwana hakuruhusu wapakwa mafuta wake waguswe, ndivyo ambavyo na sisi hatutaguswa. Haleluya, tuko divine protected. Tunavyokaa kulitimiza kusudi la Mungu, hata ruhusu hata viongozi wafalme watuonee. Why? Tumelibeba shauri na kusudi la Mungu. Ni kweli kwamba tunaishi kwenye nchi ambazo hazina stable, haziko stable politically. Okay? Hazina siasa ambayo ni safi, hazina siasa ambayo ni tulivu. Lakini pamoja na ushindani wa jinsi hiyo, bado injili ya Kristo inaendelea kuenea kupitia sisi. Okay. So manake kama ambavyo Mungu alifanya kwa manabii zake wa kale, ndivyo ambao wanafanya kwa wajumbe wake wa leo. Okay. Ningelizungumza katika namna upana, ni kama vile Mungu amemshirikisha mwamini, amemshirikisha kila mwamini prophetic anointing. Manake ukisema nabii, manake ni msemaji wa Mungu, right? Na kila mwamini amepewa uwezo wa kumsemea Mungu kwa mtu mwingine. Kila wakati unapokuwa unasema neno la Mungu kwa mwingine, manake unamtafsiri Mungu kwa mwingine, una act as a prophet. Okay? Kwa changamoto ni kwamba tumefikiria tukizungumza nabii ni watu ambao wanaona maono, okay? Ni watu ambao wanaona vitu vikubwa, okay? Labda nishare na nyinyi kitu kidogo kabla sijahama hapo, maana nataka nizungumze Kristo kama kuhani. Lakini let us share kidogo. Tuone kitabu cha Hesabu sura 12. Let us share a little bit kwa muda ambao nadhani kama wengi wanao. Okay. Hesabu sura 12. Mwalimu. Yes, chukua vitu. Hesabu sura 12.
Tumefika Hesabu sura 12 ule mstari wa 6 anasema hivi: kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbile la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Zingatia mstari wa 10 na mstari wa 6. Kisha Bwana akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa maana yake njia maalum ambazo manabii walikuwa wanapokea ujumbe kutoka kwa Mungu ilikuwa ni kwa njia ya ndoto au njia ya maono. Acha kuchezea karata, njoo hapa ibadani. So manake manabii ni, okay, nitumie lugha nyepesi. Ndoto na maono zilikuwa ni njia za Mungu kuwasilisha ujumbe wake kwa manabii. Narudia tena kusema ndoto na maono zilikuwa ni njia za Mungu kufikisha ujumbe kwa manabii. Kwa maana hizi si ndoto wala si maono ya kawaida, ni supernatural dream and visions. All together. Kwa maana yake nabii alikuwa anatambuliwa kati ya watu kutokana na anatambuliwa kati ya watu kulingana na ujumbe ambao anausema. Okay? Na huo ujumbe mara nyingi walikuwa wanaupokea kwa njia ya ndoto, maono. All together? Tuko pamoja mpaka hapo? Narudia tena kusema Bwana mimi nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sasa tunavyorudi juu kidogo tu hapo sura 11 hiyo hiyo, kuna jambo la pekee sana ambalo tunaliona ambalo Musa analisema kama swali, lakini ndani yake inakuwa limecarry the plan of God for Christianity au the plan of God kwa sisi ambao tumeamini. Anasema Yoshua mwana wa Nuni, mtu wa Musa, mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Narudia kusoma Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Mmefika ninaposoma 11:28. Hesabu 11:28. Anasema Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake, akajibu akasema, E Bwana wangu Musa, uwakataze. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii. Wangapi? Watu wangapi? Wote. Ingelikuwa heri kama watu wote wa Bwana wangelikuwa manabii. Tafsiri nyepesi ya kwamba ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa wanapokea ndoto na maono ya kiungu, wanaweza kumsikia nini ambacho Mungu anasema, wanaweza wakashirikishwa mpango wa Mungu, wanaweza Mungu akawaeleza mpango wake na hao watu wakautangaza mpango wake kwa watu wengine. Wanasema ingelikuwa heri watu wote wa Mungu wangelikuwa manabii. Na ukiangalia katika muktadha, conclusion ambayo Musa inafikia hapo, kwa sababu kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wanatabiri kambini, Meridadi na Idadi, ambao walikuwa ni kati ya wazee 70, lakini hawakwenda kwenye hema kukutania. Okay? So maana yake wakaendelea kutabiri kambini. Ukienda mstari wa 27, mstari wa 27 anasema hivi, mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa akisema, Elidadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Wanatoa unabii. Maana yake wanaongea wakiwa wanashawishiwa na Roho, wanavuviwa kuongea wanachokiongea. Maana yake kutoa unabii kwa simple terms ni kwamba ni kuongea ukiongozwa na Roho, to speak by the Spirit, kuongea by the Spirit of God. Kwa maana yake walikuwa wanatoa unabii kambini. Kwa maana yake ikawa ni very surprise, yani ikawa ni jambo la kushangaza. Kwa nini? Kwa sababu Walizoea kumwona Musa akifanya hivyo, labda na Miriam, wakati fulani labda Haruni akifanya hivyo. Wengine wote walikuwa hawana huo uzoefu. Kwa maana yake wakati Musa amemtaka Bwana amsaidie mzigo ambao alikuwa nao, Mungu akampa hekima kwamba awachague wazee 70, watu ambao atachukua roho yake atawapa. Walivyopewa roho wale watu 70 wakaanza kutabiri. Jaribu kufikiri watu wa Mungu, njoo tuwe na taswira pamoja. Watu ambao wako takriban milioni 2, kwa sababu wanaume tu ambao idadi waliotoka Misri walikuwa ni almost 600,000, hapo hajajumlisha wanawake na watoto. Kwa maana yake ukidabu unaweza kukuta, ukijumlisha wanawake na watoto unaweza kukuta tunazungumzia watu almost kwenye milioni 2 hivi. Watu katika watu milioni 2, just watu 70 ndio ambao wanaweza wakalisema neno la Mungu. Na kuonesha kwamba ilikuwa ni kitu ambacho ni kigeni zaidi kwao, ni kwamba wanavyoongea. Kwa mfano ukiangalia namna ambavyo linaongelewa, yani ni kama vile wanashangaa, na mbali na kushangaa wanamtaka Musa awazuie wasiendelee kufanya hilo zoezi. Kwa nini? Ni maalum kwa ajili ya Musa. Huo ni ugonjwa pia ambao unatafuna kanisa. Why? Because wakati fulani tunafikiri mambo ya roho ni kwa ajili ya watu wachache. Kunena kwa lugha ni kwa ajili ya watu wachache. Ukisoma maandiko yanatushangaza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema ukisoma sura ya 4, wote wakanena kwa lugha mpya. Maandiko yanasema wote wakanena kwa lugha mpya kama Roho Mtakatifu alivyowajalia. Wakanena kwa lugha nyingine wote. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume also sura ya 10, wote. Ukienda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 19, wote. So maana yake kama ni kwa habari ya kunena katika lugha, si swala, si karama ya watu wachache. All of us we can speak another tongue. Lakini kwa nini kinasukumwa kuwa ni kipawa cha wachache? Kwa sababu ndivyo ambavyo tumefundishwa kufikiri namna hiyo. Si vibaya kama kwenye kanisa moja tukawa na manabii 200. It is okay. Kwa nini? Kwa sababu baada ya Musa kuambiwa Yoshua, baada ya yule mtu kumfikia Musa akiwa na Yoshua, Yoshua anasema nenda kawazuie. Tafsiri nyingine ya kwamba kutabiri ni haki yako wewe mwenyewe. Baadaye Musa anaonesha nia ya Mungu. Ni kama kusema Mungu anaongea kwa njia ya Musa kwamba ingelikuwa heri si wale tu 70 wanaotabiri au wawili ambao wanatabiri wakati kambini, watu wote wangekuwa manabii. Tafsiri nyingine kwamba wangelikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu, wanaweza kupokea maono ya kiungu, wanaweza kupokea ndoto za kiungu. Lile ambalo Musa lilisema kama swali likawa ni prophecy katika kitabu cha Yoeli. Are we together? Ukisoma kitabu cha Yoeli, bila shaka kama Musa angekuja kwenye siku ya Pentecost ambao watu wakaanza kunena na kutabiri, angeshangaa sana, angeshangaa mno. Why? Because kilichoonekana siku ile hakiwahi kuonekana mahali popote katika historia ya watu wa Mungu, ya kwamba Roho wa Mungu anashirikishwa kwa watu wote. Ukisoma kitabu cha Yoeli, Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Aha, Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Imefika Yoeli 2 mstari wa 28. Yoeli 2 mstari wa 28. Nasoma eh? Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Sema watatabiri. Kutabiri ilikuwa ni zoezi la manabii katika Agano la Kale. Lakini wakati huu Bwana anasema baada ya roho yake kumwagwa, wana wenu waume kwa wake watatabiri. Bwana anasema wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wake katika siku zile nitamimina roho yangu. So maana yake tunaona kutabiri, ndoto, maono zote zilikuwa ni functionalities za nabii, lakini kwa Roho Mtakatifu Mungu anazishirikisha kwa watu wote. Kwa anavyosema wana wenu waume kwa wake, maanake Roho wa Mungu atashirikishwa kwa watu regardless of gender. Anaposema wazee na vijana, maanake Roho Mtakatifu atashirikishwa kwa watu regardless of age. Wakati huo anavyosema watumishi waume na wake, maanake Roho Mtakatifu atashirikishwa kwa watu regardless of social status, watumishi kwa mabwana, wadogo kwa wakubwa, wanawake kwa waume, all of them watashirikishwa Roho Mtakatifu. Waliosikia ahadi, kama ingekuwa waliosikia ahadi walicheka sana, na kama kusha kucheka, even Yoeli mwenyewe akawa anatamani itaonekanaje hiyo community ambao all of watu wote wawe na roho wa Mungu. Watu wa Mungu, wale ndugu katika Old Testament hawakuwa na utajiri wa roho, lakini walifanya kitu kwa ajili ya Mungu. Sisi all of us tuna roho wa Mungu ndani yetu. That's why hakuna jambo gumu kama kumwambia Bwana Yesu tulishindwa kufanya, while ameinvest his spirit ndani yetu. Kwa maana yake tumeona anasema watatabiri, wataota ndoto, wataona maono. Maana yake it means watu wote wa Mungu watashirikishwa prophetic anointing. So moja ya advantage ya aliye ndani ya Kristo, ambaye Kristo ni nabii kama Musa, anaweza akawa ameshirikishwa abilities kuweza kureceive the message from God through dream, through visions. After receiving those messages from God, amepewa pia ability to announce, to prophesy, to speak on his behalf. Basi nyingine kwamba hakuna mwamini ambaye ni bubu ikifika katika swala la kunena injili ya Kristo. No one. All of us, Mungu ameondoa ububu wetu, ameuondoa by giving us his spirit. Mungu ameondoa ububu kwa kutupa roho wake. Kwa maanake tunaweza kumsikia Mungu sisi wenyewe. Ule utegemezi ambao ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura 18, watu walikuwa wanapanga mstari asubuhi mpaka jioni waende kumsikia Mungu kwa njia ya Musa. Utegemezi kama huo si katika Agano Jipya. I don't know watu ambao wanaendeleza mfumo huo ya kwamba ukitaka kumsikie Mungu inabidi uje kwangu nikwambie nini ambacho Mungu anasema kukuhusu. Kwa Agano la Kale kwa ni very reality ya hicho kitu, lakini ni New Testament ni tofauti kabisa. Even functions ambazo manabii wana act in the New Testament ni tofauti na functions ambazo manabii wana act in Old Testament. Kwa nini? Kwa sababu upako wa kumsikia Mungu all of us tumeshirikishwa. Upako wa kusema kwa ajili ya Mungu all of us tumeshirikishwa. Kwa maana yake ukijua siri kama hiyo utagundua kwamba una haki ya kupokea maono na njozi za kiungu. All together. So maana yake Mungu ana communicate his message to us supernaturally. Are we together? Lakini also we have a supernatural ability to utter, kulisema neno la Mungu kwa watu wengine. Kwa maana yake kutabiri kwa lugha nyepesi ni kusema maneno. Okay. Kwa maana yake tunasema maneno. Tunasema maneno gani? Tunasema maneno ya uzima. Tunasema maneno ambayo tumereceive kama visions, kama tumereceive through visions, through dreams, ambao those visions and the dreams are supernatural. Ndoto hizo na maono hayo ni ya kiroho. Sema ninatabiri. Sema ninatabiri. Sema ninapokea maono na ndoto za kiungu. Kwa maana yake kile ambacho tunakisoma kwa habari ya Kristo tukisema ni nabii kama Musa, maana yake kwa Kristo ni nabii kama Musa, maana yake kila ambaye yuko ndani ya Kristo anawezeshwa na Roho wa Mungu, au by virtue ya kuwa ndani ya Kristo unawezeshwa kumsikia Mungu, unawezeshwa kumsemea Mungu. Mungu atuwezeshe tusiwe kizazi cha wategemezi kwa namna ambavyo tukisikia nabii tunachanganyikiwa, as if ni mtu very special, wakati wote tunasahau ya kwamba tuko ndani yetu anayekaa ni nabii mkuu kuliko Musa. Are we together? Kwa kusema hivyo, maana yake all of us we can speak for God. Kwa maana hiki ambacho kimesemwa na Yoeli kimeshatimia, kimeshatukia. Mungu ameshamwaga roho wake bila kipimo. Swali ni kwamba una take advantage, unanufaika na kukaliwa na huyo Roho Mtakatifu.
Au bado ni tegemezi ya kwamba unahitaji nabii maalum ajitokeze aje kukutabiria kuhusu maisha yako? Na kama Wakristo tungekuwa na ufahamu wa utendaji wa Roho ndani yetu, tusingeumbishwa kama tunavyoumbishwa. Wakati fulani haina maana mimi nakanusha uwepo wa manabii. I believe. Mimi si kati ya watu ambao wanaamini ya kwamba ofisi ya kinabii na kitume zimeshatoweka. Mimi naamini even today kuna apostles, even today tuna prophets. Lakini utendaji wa manabii wa Agano Jipya si utendaji wa manabii wa Agano la Kale. All together. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa maana yake it is my desire kuwa na uwezo wa kumsikia Mungu by yourself. Are we together? Kuwa na uwezo wa kumsikia Mungu by yourself. Unaweza kumsikia Mungu wewe, ya kwamba ukiwa na swala la kumuuliza Mungu, pasiwe na ulazima wa kumtafuta mtu ambaye unafikiri yupo kiroho zaidi ndio ukamwambia nisaidie kumuuliza Mungu. No, no, no. God is our Father. Anaishi ndani yetu. Unajua kwamba anakaa ndani yetu kwa sababu ametushirikisha roho yake. Tuna roho wa Baba ambaye ni roho wa Mwana ndani yetu. Kwa maana yake Roho Mtakatifu ndani yetu ameleta uwepo wa Baba, ameleta uwepo wa Mwana. Tunakaliwa na Baba na Mwana kwa kukaliwa na Roho. Are we together? So maana yake ninatarajia ya kwamba even after this camp, huko tunakoenda tutaanza kudevelop the skills, ujuzi wa kumsikia Mungu sisi wenyewe. Are we together? Tuko pamoja mpaka hapo? Tutakuwa na uwezo wa kuwasaidia wengi. Okay. Kwa nini? Kwa sababu ili kuna baadhi ya huduma ili ziendelee kuwapo zinahitaji kuwafanya watumishi kuwa ni watumwa. Kuwafanya Wakristo kuwa ni watumwa. Ya kwamba kama nikikwambia unaweza ukamsikia Mungu mwenyewe, it means utakuja ibadani, utakuja kanisani. Nielewa ninachokisema? Yaani kwamba ni watumishi kwenye huduma ambazo zimejengwa katika hofu na mashaka, kwa namna ambavyo wana kinachobe present ya kwamba alichonacho anayehudumu kwenye mimbara ni kikubwa kuliko ulichonacho. Okay? So maana yake utegemezi unakufanya kuwa mtumwa, kwa namna ambavyo akikwambia unacho alichonacho, ana hofu ya kwamba hutakuja ibadani, kwa sababu ukishaondoa tu that prophetic anointing ambayo kila mwamini anayo, pale tu anachokifanya anatufanyia michezo ya ajabu, hana ujumbe wa kusema kuhusu Kristo. Kwa kinachowafanya watu wabaki mahali ambako ana huduma ni kwa sababu ya karama hiyo alionayo. Au akishatoka, yani ikishaondolewa tu hiyo karama, nothing ambacho kinaendelea. Na kwa sababu hiyo ya hofu hiyo, watu wanakuta wanaandaa vitu vingi, maigizo ya kutosha, miujiza ya fake miracles, fake prophecies. Yote ni ku make sure kwamba wanaendelea kuwa na mwendelezo au wanaendelea kufanya huduma katika namna hiyo ambayo wamechagua. Lakini tumie believe ya kwamba kuna baadhi ya vitu hivi havikuwa vya kupractice kanisani. Yaani ya kwamba ibada tunaifanya live streaming, lakini kinachotokea ni kwamba ninakwambia mambo yanayokuhusu. That's not okay for us. Tukikutanika tuwe na lengo moja, kumwabudu Mungu. Tukikutanika tuwe na lengo moja, kuexpound scriptures, maana yako maeneo mengi kwenye maandiko ambayo hayajafahamika, hayajaeleweka vyema kwa Wakristo wengi. Kwa ndio itufanye kuwa busy. Lakini hivi vitu vidogo vidogo, kuombeana uponyaji ni very minor things. Kwa nini? Kwa sababu at the moment umefahamu the richness, utajiri ambao umekuja na ukombozi katika Kristo, utagundua even activities za kufanyia deliverance kanisani, kufunguliana kanisani, kuombeana magonjwa kanisani ni vitu vidogo na vya hali ya chini kabisa. Mungu anatukusanya katika kusanyiko kwa lengo kubwa, kumwabudu. That is our focus. Even kama tunafanya streaming, live streaming ya makusanyiko, bado wanaotutazama waone namna ambavyo tunamwabudu Baba yetu, wasione namna ambavyo tunafanya maigizo na kanisani. Na bahati mbaya sana kile ambacho sisi tunaweza kukifanya, kuyasema mambo ya mtu, jana ulikuwa hapo uko pale, even waganga kwa roho ya waguzi wanaweza kufanya the same. What a difference!
Mtofauti uko wapi? Kwa mfano mganga ndo ambaye ana look to my service, nikifanya kwa namna hiyo na ana that ability, hatuna utofauti uko wapi? Utofauti wetu uko pale ambapo tunafungua kurasa za maandiko sasa, tunaanza kufafanua kweli ya Mungu kama ilivyo. Hapo ndo difference inapoonekana. Ndio maana ukienda katika kusanyiko la Mungu, you need to focus katika kile kilicho cha muhimu, kumwabudu Mungu, kwanza neno. Are we together? Hayo ndo mambo makubwa ambayo natakiwa kufocus, kumwabudu Mungu. Are we together? Kwa hiyo maanake ninaamini ya kwamba nitakapoendelea kutumiwa na Mungu kwa ajili ya mambo makubwa, never forget ya kwamba the focus, kwa nini umeokolewa, uweze kumtumikia Mungu. That is the main goal. Usifanye kuwa ni karakachoo ya watu kwamba wewe ndio product ambayo inafanya watu wawe na followers wengi online. Wewe ndio wa kuburuzwa buruzwa kwenye sakafu, kuzunguka zunguka kwenye sakafu, wewe ndio wa kutapika tapika. Why? Why me? Why me? Not together. Why me? Sisemi ya kwamba nguvu za Mungu zikikuangukia usianze kugaragara. I don't speak about that. Lakini naongea ile issue ya kwamba kila wakiwa naombea about mtu mwenye pepo, wewe ndo sample space. Yaani kuna watu ambao wanaeleweka kwenye kusanyiko kwamba tukisema tu pepo toka, huyu lazima tumkute chini, na ndo anasaidia kukuza kuongeza number followers. Tupo na kamera zetu tunaangalia vizuri kabisa, haitaki kwa hivyo. Lakini pale ambapo mwekewa mkono nguvu za Mungu zimekushukia, it is very okay kugalagala mahali popote, lakini hiyo inakuwa ina add something to your spirit. Kuna spirit, kuna ni impartation ambayo kuna kitu be impacted to your spirit. That is very okay. Ya kwamba ninavyoamka kwenye ile sakafu, ninaamka nikiwa mtu mwingine kabisa, niko very okay na hiyo. Lakini ile ya kwamba nimeamka kwenye sakafu nimechafuka, kumbe nilikuwa nina pepo. Na hivi ndio watumishi wanakuwa naelewa. Kwa mfano, wakishagundua michezo wanagundua kwamba kuna mdada yule na yule na yule. Hata akipita katikati ya kusanyiko na focus sample space zake 3 4 ambazo anajua tu zitalipuka, pepo itaanza kutolewa hapo. Sitakuwa sample space ya mhubiri. Bwana asifiwe sana. Sitakuwa sample space mtu wa majaribio ya kwamba namna gani ambavyo pepo linamkalia mtu. Badala yake nitakuwa sample space ya nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama mhubiri atataka nitolee mfano kuonyesha nguvu za Mungu zinavyotenda kazi, I am very okay with that. Lakini kama sample space namna ambavyo shetani anatenda kazi, I am not part of it. Sijioni kwa sehemu ya hilo fungu. Haleluya. Kwa maana yake let us go out with confidence ya kwamba tunaye Kristo, na kwa sababu tunaye Kristo ambaye ni nabii kama Musa na ni mkuu kupita Musa, maana yake it means we have that prophetic anointing upon us, ya kwamba we can hear him, tunaweza tukamsikia Mungu, na tukimsikia Mungu also tunaweza kutenda kile ambacho Mungu amekisema kutuhusu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Roho anaishi ndani yetu, anatuwezesha kufanya. Kwa maana yake hofu, uoga, mashaka yanamezwa na utendaji wa Roho ambao ni rahisi na dhahiri katika maisha yetu ya kila siku. Watu wa Mungu, niongee kweli huu ambao tunaufahamu lakini hatujautolea uzito, ya kwamba hivi Roho Mtakatifu anatamani kutenda kazi pamoja na wewe kuliko vile ambavyo unatamani kutenda kazi pamoja naye. Narudia kusomea ukauri hivi, Roho Mtakatifu anatamani kutenda kazi pamoja na wewe, au Roho Mtakatifu anatamani kutenda kazi na wewe kuliko vile ambavyo unatamani kutenda kazi na Roho Mtakatifu.